Mambo vipi mpenzi wa Kishoa Online, karibu tena katika channel yako pendwa ya Kishoa Online, channel ambayo inakuhabarisha matukio mbalimbali ya wasanii. Hatimaye msanii HARMORAPA ameibuka na mapya. Tunafahamu sakata linaloendelea kwa msanii HARMORAPA na mwanadada amberlulu. Basi niendelee kukukumbusha tu kwa wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia wa Kishoa Online, ili uweze kuwa mwanafamilia wa Kishoa Online, basi usisahau kubonyeza alama subscribe iliyopo chini ya video yangu. Pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila zinapojiri. Usiache kulike, kucomment na kushare. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Msanii wa kizazi kipya HARMORAPA ameibuka na kusema kwamba yupo tayari kuchukuliwa vipimo vya DNA na mtoto wa amberlulu. Tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni msanii huyo alizua gumzo baada ya kuandika au kuweka posti katika mtandao wa kijamii wa Instagram uliokuwa na ujumbe ambao unadai kwamba yeye ni baba halali wa mtoto wa amberlulu. Kama tunavyomfahamu, amberlulu ni mdada ambaye siku za hivi karibuni alilalamikiwa sana. Baadhi ya watu walidai kwamba yeye ni mgumba, hazai, walimtolea matusi kadha wa kadha. Sasa baada ya kupata mtoto alimweka hadharani na kuonesha kwamba yeye sasa ni mama mtarajiwa au ni mama ambaye tayari ana mtoto. Basi baada ya posti hiyo, msanii amberlulu alionyeshwa kusikitishwa na posti hiyo na pia alilaani kitendo alichokifanya HARMORAPA. HARMORAPA kuishia hapo, alifanya interview mbalimbali na kuendeleza madai yake juu ya mtoto wa amberlulu. Wakati huo huo, amberlulu amefika mbali na kumweka wazi baba mzazi wa mtoto wake anayefahamika kwa jina la Mr. Boshen, ambaye alithibitisha kuwa ni mtoto wake halali. Sasa tunafahamu kwamba kipindi HARMORAPA anafanyiwa interview na mtangazaji wa Wasafi, alitokea mtu ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Boshen ambaye ndiye anayedai ni baba halali wa mtoto wa amberlulu. Aliweza kumchukua HARMORAPA katika mazingira ya kutatanisha na baadaye alionyeshwa akifanyiwa interview ya kula kama vile analazimishwa kusema kwamba yeye siye baba halali wa mtoto. Pia HARMORAPA ameibua mapya na kumtaka msanii amberlulu ambaye ni mama wa mtoto watumie njia ya kupima vinasaba inayojulikana kama DNA ili kuondoa utata na kuweza kujua baba halali wa mtoto huyo. Sakata hilo limelaaniwa vikali na wasanii mbalimbali akiwemo msanii wa vichekesho anayefahamika kwa jina la Mkali Wenu. Mkali Wenu ambaye pia alikuwa anamtetea HARMORAPA au anaonekana kuwa zaidi upande wa HARMORAPA. Alisema kwamba kitendo alichokifanya Mr. Boshen cha kumlazimisha HARMORAPA kumkana mtoto wa amberlulu kwa kumdhihaki na kumtishia amani haiwezi kuleta muafaka juu ya nani anaweza kuwa baba au ni nani baba halali wa mtoto wa amberlulu. Basi niendelee kukukumbusha tu kwa wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia wetu, ili uweze kuwa mwanafamilia wa Kishoa Online, usiache kubonyeza alama subscribe, pia usiache kubonyeza alama kengele ili kupata update zote zinazojiri kwa wakati. Sasa kutokana na tukio hili, wasanii mbalimbali walilaani vibaya na kusema kwamba HARMORAPA ni kama ameamua kumharibia amberlulu kwa mpenzi wake au mzazi mwenzake anayefahamika kwa jina la Mr. Boshen. Kupitia kwa Mange Kimambi, msemaji wa taifa, amesema kwamba huu si muda au wakati wa kutafuta kiki kwa wasanii kupitia kwa wasanii wenzao. Mange ameenda mbali na kumtaka HARMORAPA kuomba msamaha kwa amberlulu na jamii nzima. Pia amempa pole amberlulu na kumtia moyo katika kipindi hichi kigumu. Tunafahamu kwamba linapokuja swala la mtoto huwa ni jambo muhimu na jambo linalotakiwa umakini sana. Sasa Mange Kimambi amesema yeye kwamba anamuomba HARMORAPA kwamba asifanye utani na maisha au uzazi kwa sababu utahatarisha uhusiano wa mama mzazi na baba wa mtoto. Basi niendelee tu kukusihi kwa wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia wa Kishoa Online, ili uweze kuwa mwanafamilia wa Kishoa Online, usiache kubonyeza alama subscribe iliyopo chini ya video yangu. Pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mbalimbali kila tunapoziweka au kila zinapojiri. Usisahau kulike.